Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mfululizo wa darsa ya tafsiri ya Qur'ani, ikiwa ni mwendelezo wa majalisi ya Qur'ani al-Karim, leo tukianza katika aya ya 16 min surati Taha. Hadhihi sura allati jaat tasliya linnabii sallallahu alayhi wasallam. Unaposoma suratu Taha unaona ndani yake kuna maliwazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali pia ndani yake tunajifunza kuonesha ule ubora wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam ndani ya suratu Taha. Na leo tukianza kwenye kauli ya Allah jalla jalaluhu, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, akiambiwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, bimaana wasikuzuie, anha anisaa, asikuzuie kuhusu kiyama. Sura za Makka wanasema wanachuoni zinagusa mambo manne makubwa. Yaani huwezi kusoma sura ya Makka bila kukuta mambo manne. Jambo la mwanzo inagusia katika eneo la ukubwa wa Allah jalla jalalu, kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, basi wasikuzuie wewe, anha, kuhusu kiyama, man la yu'minu biha, yule ambaye hakiamini, wattabaa hawahu, na akawa anafuata matamanio yake, fatarda, alafu ukaangamia. Bimaana wasikuzuie wale ambao hawaamini kiyama, wattabaa hawahu, alafu mtu akawa anafuata matamanio yake, fatarda, akawa ni sababu ya kuangamia. Baada ya hapo tunaona munajaa, mazungumzo yaliyopita baina ya Nabiullahi Musa na Allah jalla jalaluhu. Na hapa kuna baadhi ya watu au baadhi ya wasomi wengine wanasema Nabiullahi Musa ambaye ni Kalimur Rahman, bimaana amepata lakabu hii mwenye kuzungumza na Allah, ambao hawakupata mitume wengine. Lakini wal ilmu inda Allah, kila ambalo kapewa Nabiullahi Musa tunaona mtume wa Mwenyezi Mungu kapewa. Bali mazungumzo yaliyopita baina ya Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola wake na mazungumzo yaliyopita baina ya Nabiullahi Musa na Allah, utukufu mkubwa unaonekana mazungumzo baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah, kwa sababu zifuatazo. Sababu ya mwanzo, Allah alipotaka kuzungumza na Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam alimfanyia safari, bimaana akamsafirisha kutoka ardhini kwenda mbinguni. Baadhi ya masiku Mtume wa Mwenyezi Mungu kalala, anasikia mlango unagongwa, kufungua mlango ni Jibril. Kaambia, jiandae, nimetumwa na Allah, leo una safari kuelekea mbinguni. Kwa leo mazungumzo haya ya safari na mazungumzo yalifanyika ardhini, mazungumzo ya Mtume Muhammad na Mola wake yana utukufu mkubwa. Pia Mazungumzo ya baina ya Nabiullahi Musa haya tunayoyaona sasa hivi na ya Mtume Muhammad na Mola wake, kuna utukufu mwingine. Ya Nabiullahi Musa twayaona yako wazi, lakini baina ya Nabiullahi Muhammad na Allah mengi hatuyajui. Aliulizwa tu, umepewa nini? Sasa mmepewa swala 50. Lakini alipita mengi, kwa ni kikao maalum au masema jamani, inaonekana utukufu mkubwa wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mengineyo ndani ya safari ya Isra wal Mi'raj ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema mwanadamu kila anavyotembea kwa kasi, lakini hataweza kufikia kasi aliyotembea nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwanadamu anatembea na treni za kisasa mwendo wa kilomita 500 600 kwa lisaa, au anatembea kwa ndege kwa mwendo wa kilomita kadhaa kwa muda mfupi, lakini kila mwanadamu atakavyokwenda hatofikia mwendo aliyotembea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Duniani hakuna atakayevunja historia ya kasi hii, sababu mnyama aliyempanda alikuwa anapoona ndio alipo, ambaye ni Buraq. Idhan qaulu ta'ala, Allah akifanya mazungumzo na Nabiullahi Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini? Una kitu gani mkono wako wa kulia Nabiullahi Musa? Nabiullahi Musa akashika fimbo. Nabiullahi Musa ameishi kuchunga wanyama kwa muda wa miaka mingapi? Ha? Miaka mingapi? Miaka 8, miaka 10. Aliambiwa kwenye mkataba kwamba uchunge miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, kama utakamilisha 10 hiyo ni khiari yako. Anasema Abdullah ibn Abbas na wengineo, mitume au waja wema hawapendi kufanya vitu nusu nusu. Kwa leo Nabiullahi Musa alichunga mbuzi kwa muda miaka mingapi? 10. Waja wema hawapendi kufanya vitu nusu kama tulivyokuwa sisi katika jiji la Dar es Salaam. Ukimwambia mtu miaka 8 ataka kufanyia miaka 6. Au sivyo jamani? Jiji hili mashallah sio la kawaida. Kwa hiyo alichunga kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo amezoea kila anapotembea na fimbo. Au hizo matilika biyaminika ya Musa, qala, akasema hiya asaya, hiyo ni fimbo yangu. Kisha akataja baadhi ya manufaa ya fimbo. Na wanasema baadhi ya ulama rahmatullahi alaihim, Nabiullahi Musa kutaja manufaa ya fimbo wakati jibu ilikuwa la tosha, hii ni fimbo yangu. Asema alikuwa anasikia raha na kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile taladhudh ya munajati Allah azza wa jal, ile ladha ilikuwa anaipata ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Akataja kwamba akashika fimbo, kisha akaanza kutaja manufaa ya fimbo. Minha atawakkau alaiha, hii ni fimbo huwa naiegemea wakati natembea, au naiegemea wakati wanyama wamesimama, nafanya kama ni kibao. Na hii ndiyo wanavyofanya wachungaji mara nyingi. Wanyama inawezekana kaweka sehemu anakunywa maji, basi anafanya fimbo kama amekaa kwenye kiti, anaegemea. Wahushu biha ala ghanami, na hii fimbo pia naangushia majani wanyama wangu, mbuzi na kondoo. Ghanami, ghanam ni mkusanyiko baina mbuzi na kondoo. Walia fiha maaribu ukhra, na hii fimbo pia anatumia kwenye mambo mengine. Hapa alikuwa mimi najiuliza swali, mara nyingi ukiwa umeshika bakora kama ni mwalimu, kiambiwa ni ya nini? Sema hawa jamaa wasikie hawa na wachapa hawa. Nabiullahi Musa hakutaja kabisa tukio la kuchapa wanyama kabisa, hajataja. Halafu linaonekana kwa mchungaji hili ndio kubwa jamani, ila kuangushia majani naam, lakini ni mara moja moja.
Lakini Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam hakutaja manufaa ya fimbo ya kuwachapa mbuzi na kondoo. Mnajua kwa nini? Nitalitaja mwisho ili kwamba upate kubaki. Nitalitaja mwisho hili. Qala hiya asa, yasema hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, naegemea, ima kuegemea kufanya ni kibao, au naegemea kufanya ni mguu wa tatu kunisaidia nguvu. Wa hushu biha ala ghanami, na naangushia majani wanyama wangu mbuzi na kondoo, sababu wanyama hawa ni wadogo, majani mengine hasa katika maeneo ya majangwa, majani mti uko juu kabisa, chini hauna kitu, wala lazima nipige niwaangushie. Waliyafia maaribu ukhra, na mimi natumia fimbo hii kwa mambo mengi mengine. Mmoja katika baadhi ya wanawachuoni amekuja anaonyesha ana upeo mkubwa sana wa mawazo, asema ametaja manufaa ya fimbo mpaka yakafika 100. Manufaa ya fimbo akataja moja mpaka akafika 100. Hii maaribu ukhra natumia kwenye mambo mengine, akataja mpaka akafika 100. Japo wakati mwingine vitu kama hivi naona kama ni akili kutokuipa haki yake, sababu hakuna ulazima, kuna mambo mengi ya kufikiria. Qal, Allah akasema kumwambia Nabii Musa, alqiha ya Musa. Na hii sura ukiangalia maeneo mbalimbali Allah anamtaja mtume wake, falamma tanudiya ya Musa wama tilka biyaminika ya Musa alqiha ya Musa. Yani hii sura katajwa kwa jina kwa idadi kadhaa. Inawezekana nitakuja kuzitaja kesho, na nitafurahi kama ikipatikana mimi na wewe tukaishi na Qur'an tukaangalia tu Nabiullahi Musa katajwa mara ngapi ndani ya surati Taha. Katajwa kwa jina mara nyingi sana. Na mimi naweza nikasema sidhani kama kuna sura katajwa mara nyingi kama hii. Sidhani, sijafanya tafiti hiyo, sidhani. Qala alqiha ya Musa, itupe hiyo fimbo. Fa alqaha, Nabiullahi Musa akatekeleza amri akaitupa. Fa idha hiya hayatun tas'a, ghafla imegeuka nyoka mkubwa, tas'a, anatembea kwa kasi. Na hapa katika baadhi ya suwar al-Quran al-Karim imetaja kwamba fa idha hiya thubanun mubin, ghafla amekuwa thuban. Thuban ni nyoka, na neno hayya pia ni nyoka. Lakini Qur'ani katika maajabu ya maneno ya Qur'ani ilivyokuwa na mpangilio, kule kumetajwa nyoka kuna maana, kuna ishara kubwa. Allah, inawezekana kutokana na taaluma ambayo Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya ulama, wameona kuna tofauti na hapa. Wanasema, wewe niulize tu, mimi msamehe jamani, napenda kusomesha na kuuliza. Neno la hayya na thuban lipi lenye kutisha? Hayatun au thubanun, lipi linalotisha katika maneno mawili haya? Thubana, asante. Wanasema wanachuoni neno la thubani linatisha, na hapa ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na Nabiullahi Musa kumliwaza, sio kumtishia. Na ndio likatumia neno la hayya, fa idha hiya hayyatun tas'a, ghafla amekuwa ni nyoka mkubwa anatembea kwa kasi. Na hapa pia ni maajabu, nyoka akiwa mkubwa hana mbio, lakini huyu Allah kamuumba ni nyoka tofauti. Fa idha hiya hayyatun tas'a, ghafla amekuwa ni nyoka mkubwa anatembea kwa kasi. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alipoona hali kama hii, na wanasema baadhi ya ulama, sio kama anatembea kwa kasi tu, kila kilicho usoni kuwa anakitafuna, mpaka ilikuwa Nabiullahi Musa anasikia sauti za mawe. Alikuwa na meno, yani anatoa sauti wakati akisaga mawe.
Ilikuwa akisogelea mti anaukata, anauangusha, mpaka Nabiullahi Musa akaogopa, akakimbia mbio nyingi sana. Na maeneo wanayokimbia mitume, basi nadhani kama mtu kama unaweza ukafa, sababu mitume Allah kawaumba wanakuwa na vitu kama special fulani hivi. Mmoja wapo anakuwa na nguvu na sio waoga kama sisi. Pamoja kuna bwana mmoja akazungumzia baadhi ya vitu ambavyo ni special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kataja kitu kimoja cha ajabu sana, mimi napenda kukitaja hapa mkikubali haya, lakini akamsifu akasema Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam, kama walivyosema wanachuoni, hakuwa mrefu wa kupitiliza wala hakuwa mfupi, ila kwenye urefu kidogo kazidi. Hakuwa mrefu sana na wala hakuwa mfupi, ila kwenye urefu kidogo alikuwa kazidi. Kisha akatoa taaliki moja ya ajabu, akasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama na mtu, basi alikuwa anamzidi urefu kidogo. Na hoja aliyoizungumza anasema makamu nubuwa, kusimama na mtu alafu akawa ni mfupi, ameuza maswala alafu akawa amchungulia hivi, yani ni mapungufu. Msemaje? Kwa hiyo ila mtu awe mrefu awe mpaka kapitiliza, hapo sawa. Lakini kama ni urefu wa kawaida, akisimamishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume atamzidi kidogo, ionekana ile heshima. Yani kama vile mtu amesimama na mke wake alafu yeye ni mfupi, amwangalie hivi, nitakupiga. Naam. Kwa hiyo Nabiullah Musa alayhi salatu wasallam akakimbia, wala mudbira wala yuaqib, bimaana akageuka mbio, wala kakimbia mbio akatoa mgongo. Nabiullah Musa akamuita nabii wake, Allah akamuita nabii yake Musa, qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula. Wanasema na chuoni, Nabiullah Musa alipoitwa mara ya kwanza aligeuka, lakini alipoambiwa khudhha, mchukue, aliogopa. Nyoka anatafuna mawe, anatafuna miti, na ilikuwa ni afanywa surprise hapa aone kazi itakofanyika baadaye, mtakuja kuiona katika hii sura. Kwa hiyo Nabii khudhha, akaogopa kumchukua, akaambiwa na Allah wala takhaf, wala usiogope. Pia hakumshika. Alipoambiwa sanuiduha sirata alula, ukishaishika tu tutairudisha vile ilivyokuwa mara ya mwanzo, ndio akaichukua. Bali wanasema baadhi ya ulama, mpaka alipoambiwa innaka minal aminin, wewe uko ndani ya amani, upo mbele ya Allah, innaka minal aminin, katika baadhi ya suwar al-Quran al-Karim, uko ndani ya amani. Hapa ndipo akawa ni sababu ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kuishika fimbo au yule nyoka ikabadilika ghafla ikawa fimbo vile vile ilivyokuwa. Na hapa Mwenyezi Mungu Nabiullahi Musa baada ya miaka kadhaa ndio inaanza kuja kugongana na Firaun, ili aje itupe ile fimbo igeuke nyoka, lisiwe jambo geni kwake, tayari ashaona. Tumefahamiana? Wadhmum yadaka ila janahika, naingiza mkono wako kwenye kwapa yako, na katika baadhi ya sura ingiza mkono wako fi jaibika, ambao ni hapa. Takhruju baidha, huo mkono utatoka ukiwa mweupe, mweupe unaong'aa, unaotoa nuru kama vile mwezi. Min ghairi su, maana yake bila ya Aibu yoyote. Maana mkono kuwa mweupe tofauti na rangi za watu, inawezekana kama umepata ukoma rabba. Kwa hiyo Allah akasema min ghairi su, weupe huo sio wa aibu, sio wa maradhi. Ayatan ukhra, hiyo ni alama nyingine. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wasalam hapa anakuwa na alama mbili, moja ni ya fimbo na moja ni ya mkono. Mkono gani, wa kulia au kushoto? Ukisoma Qur'ani ili ufanye mazingatio, kila kitu jiulize. Ulikuwa wa kulia au kushoto? Mimi nadhani kama sio wa kulia ulikuwa ni wa kushoto. Sheikh wasemaje? Ni wa kulia au kushoto? Sio hivyo Sheikh? Kama sio wa kulia itakuwa ni mkono wa kushoto. Mkono wa kulia ni mkono wa kulia. Qala khudhha wala takhaf sanu'idu sirataha alula. Kisha akaambiwa wadhmum yadaka ila janahika takhruju bayda, ingiza mkono wako kwenye kwapa yako alafu utatoka mkono ukiwa mweupe, min ghairi su ayatan ukhra. Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam, tukisoma baadhi ya sura al-Quran, alipewa miujiza alama 9. Hapa twaziona mbili, lakini baadhi ya sura al-Quran tukuta na miujiza 9. Akhadhna ala firauna bisinin, tuliwaadhibu watu wa Firaun kuwapelekea ukame. Kupelekea ukame ilikuwa ni moja katika alama. Ukame kile walivyofanya mpaka wakarudi kwa Nabii Musa, tuombee kwa Mola wako. Wa naqsi min athamarat, na upungufu wa matunda. Hii pia ilikuwa ni alama. Na sijui kuna mushaba gani. Kipindi kukiingia njaa, ishara ya njaa ni matunda kuwa mengi. Na haya pia inaashiria hivyo. Matunda yakiwa mengi sana, basi mara nyingi sana inakuwa ni watu wasikia, lakini haya kama yaashiria, kwa sababu walikuwa na ukame na upungufu wa matunda. Matunda yakiwa mengi ni ishara ya ukame. Naam, vile vile watufan, wakaletewa mvua nyingi, waljarad, nzige, walqummal, na chawa, walikuwa na chawa wengi, yani mtu anatembea nao, wadhafadi, na vyura, mpaka umelala kwenye kitanda utakuta kuna vyura wamekuzunguka. Wadama, kiangalia ukizihesabu utakuta alama 9, miujiza 9 kapewa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Idhan linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuonyeshe wewe alama zetu kubwa. Kisha alikaja amri ya Allah, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun kwani yeye amechupa mipaka. Firaun ni kila mfalme ambaye anatawala Misri, na mfalme wa mwisho ambaye ametawala Misri kwa kuitwa Firauni, huyu alikutana naye Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Kuchupa mipaka mojawapo kudai uungu, kuchupa mipaka kuua watu, watoto. Nabiullahi Musa akaanza kuomba, na hapa akaomba mambo 7 makubwa. Unapomwomba Mwenyezi Mungu usiombe vitu vidogo vidogo. Allah ukimuomba unamuomba karimu, unayemuomba hapungukiwi. Bali nakwambia ndugu yangu Muislamu, Allah akikuwafikisha kumuomba ujue ataka akupe. Vile ukiwahi kukunjua vitanga vyako vya mikono, nasema ud'uni astajib lakum, niombeni. Kisha akasema ukiomba mimi nitaitika. Allah akitaka akupe basi anakupa muda wa kumuomba.
Na hakuna anayemuomba Allah akakosa. Wallahi, sema tu wewe kuna vitu wavilazimisha, inawezekana havina maslaha kwako, lakini hakuna anayemuomba Allah asipewe. Wallahi hamna, hamna. Na mimi nayazungumza haya, naangalia viumbe waovu washirikina wanaomkufuru Allah, wapo ndani ya bahari, mawimbi, wanaona wanakufa. Qala Allahu ta'ala, fa idha rakibu fil fulk da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din. Kisha Allah sema falamma najjahum ila albar idha hum mushrikun. Wakipanda kwenye jahazi wakiona wanakufa, wanamuomba Allah peke yake, mukhlisina lahu ad-din, wakimtakasia ya Allah dini. Kisha Allah sema falamma najjahum ila albar, Allah alipowaokoa wakaja nchi kavu, idha hum mushrikun. Na Allah anajua hawajaslimu, anajua kifika nchi kavu hawa wataendelea na shirki, lakini kile kitendo cha kumtaja Allah kipindi kile pia anawaokoa, na si Waislamu. Fama baluka ant, vipi wewe Muislamu alafu sema waomba usipewe? Mimi kuna baadhi ya matukio napenda kuyataja katika sura ya mazingatio makubwa sana. Kipindi unajua katika nchi ambazo zilipita kimaajabu ni Tanzania, kipindi cha corona, nchi zote watu mambo raia wasitembee, mara hivi mara kadha, lakini kwa ukiangalia Tanzania kila shughuli zote zafanyika, gari ndogo ndogo za daladala zote kwa zafanya kazi. Na hayati Magufuli ilikuwa akisema kwamba fanyeni kazi, sisi tuna Mungu. Rais sio Muislamu, akasema sisi tuna Mungu. Ile kwamba sisi tuna Mungu, ile jambo hataji mtu yoyote akamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, afu Allah akamwacha, hata kama si Muislamu. Ile dhana tu kwamba Allah atanivusha, kwamba umempa heshima yake Allah jalla jalalu. Sasa mimi bwana naomba sipewi. Nabiullah Musa kaomba mambo saba hapa mazito. Jambo la mwanzo, qala rabbi shrah li sadri, e Mola wangu nifungulie kifua changu. Na hapa tunasema kwamba kila unaloliona zuri kwa mtume Nabiullah Musa, basi Mtume Muhammad yeye ni bora zaidi. Yeye kaomba rabbi shrah li sadri, lakini mtume aambiwa na Allah, alam nashrah laka sadrak, kakunjuliwa kifua kabla hajaomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mpaka kaomba rabbi shrah li sadri, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aambiwa na Allah, alam nashrah laka sadrak, hivi hatuja kunjua kifua chako wewe Muhammad bila maombi. Qala rabbi shrah li sadri, e Mola wangu nifungulie kifua changu. Mwanadamu kufunguliwa kifua ni ishara ya kuwa mvumilivu. Kufunguliwa kifua ni ishara ya kuwa na ilmu. Funguliwa kifua ni ishara ya ukubwa. Wadogo vifua vyao vidogo, hata hawezi hata kubeba habari ya siri, bali napelekea moyo wake kama vile mfuko wa askrimu. Kiki habari tayari ushajaa. Qala rabbi shrah li sadri. Maombi makubwa ya Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Allah anasema, Allah yule anayemtaka amuongoze, yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi sama. Allah anataka mtu kumuongoza amkunjulie kifua. Wa man yurid an yudhillahu, ajale kifua chake dhaifu, sio vifua vya jimu na nini, sio, sizungumzii hivyo. Sio kama umejaa, sizungumzii hao mtu wa mazoezi. Hasa kwa mtu ana kifua kikubwa lakini dhaifu, yaj'al sadra dhayiqa haraja. Kisha Allah akasema jinsi alivyokuwa na dhiki, kaannama yas'adu fi sama, kana kwamba anapanda mbinguni. Namna gani anavyokosa hewa, anavyopata shida. Kwa hiyo ombi la mwanzo hilo.
Wayassir li amri, Mola wangu nifanyie wepesi kwenye jambo langu. Hii kazi ulionipa sio ndogo. Wahlul uqdata min lisani, na Mola wangu naomba uniondolee huu utata katika ulimi wangu. Wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, na Mwenyezi Mungu naomba uniondolee utata katika ulimi wangu, yafahamike maneno yangu. Kuna baadhi akwali za ulama wanasema Nabiullahi Musa alikuwa na kigugumizi, kigugumizi, naam, kiasi kwamba wakati alipokuwa mdogo ilitokea siku moja alimshika Firauna ndevu, kamshika kamvuta. Firauna akasema nguvu hizi na umri huu, huu ndio huyo mtoto atakayeondosha ukubwa wangu na ufalme wangu. Haiwezekani kabisa. Unajua kuna baadhi ya vitu jamani, unasoma dalili za ishara, dalili za ishara, dalili za ishara hizi wakati mwingine ni mtu akuongea, mwingine mtu alivyoumbwa, na elimu hii kila mmoja anayo. Mnajua, unaweza ukamwangalia mtu tu ukamkataa, au sivyo Sheikh, kwamba huyu bwana kwa vile ulivyomuona muonekano wake. Siku moja Nabii Imam Shafi rahmatullah alayhi asema, nimesoma elimu nyingi mimi, kuna elimu moja bado, elimu ya firasa. Firasa ni elimu ya kuwajua watu, ukimuona tu aujua huyu mwizi, huyu jambazi, huyu mwema huyu. Na elimu hii jamani, kuna ya kuzaliwa, kila mtu anayo, hata shekhe unayo, hata shekhe wangu hapa shekhe unayo, na kwa kila mtu anayo. Alafu kuna kuisoma. Sasa Imam Shafi alikwenda kuisoma, akapiga miaka mitatu, kama ipo wapi aende Yaman. Kenda Yaman kusoma elimu ya firasa miaka mitatu, kachukua vitabu, arudi zake Maka, anakuja zake mpaka anafika njiani, chakula kimemwishia, maji yamemwishia, akuta kuna khaima kwa mbali, hema. Akasema pale nitakwenda kulala leo, nitakula. Ile asogea tu, kuna bwana vile alivyo ule mtu ni bakhili, pale sitokunywa maji, pale sitolala. Lakini kusogea tule bwana, mashallah mashallah, wewe unaenda wapi? Asema ndo naelekea hapa. Ah, hupiti hapa bwana, hupiti kabisa, shuka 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 shuka. Teremshwa mizigo pale na nini, akapewa maji akanywa, akatafutiwa matunda akala, mpaka Imam Shafi akajisikia vibaya. Usiku bwana, yule bwana akachinja mnyama, akatandikiwa sehemu ya kulala vizuri. Asubuhi kumekucha, nikasema vitabu elimu haina maana. Na ni kweli unaweza mdhani ya mtu sivyo. Basi Imam Shafi rahmatullah alayhi aondoka bwana, agana naye. Kaambia bwana, nashukuru kwa hisani yako bwana, mimi naondoka. Kaambia kama waondoka ushamaliza siku yako, achukua hii karatasi. Akaangalia ile karatasi, kumbe yule bwana kaandika bili bwana, maji ya kunywa shilingi ngapi, matunda, malazi shilingi ngapi. Imam Shafi akafurahi sana yani kwamba alhamdulillah, kumbe sijakosea huyu bwana. Kuna viashiria ukiviangalia huyu jamaa huyu sie. Na elimu hii ni nzuri sana ya kuweza kuwatambulisha watu. Jaid, Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam aliambiwa kwamba alikuwa na utata wa kuongea kwa sababu alimkamata Firaun madevu, akasema huyu utoto huu na nguvu hizi, hapana, hakuna mtoto mwenye nguvu hizi. Akaambiwa ni mtoto, mfanyie mtihani. Akafanya mtihani, mtihani akaekewa kala moto na tende. Kwa leo kala moto linavyowakawaka, mtoto akadhani kitu kizuri, akaenda akakishika akapeleka mdomoni. Kwa leo ikamtengezea utata. Hii kauli ukiingia kwenye vitabu vya tafsiri, ukifika katika hii aya lazima uikute. Imefanyiwa mazungumzo mengi mazuri mpaka kama vile ni ya kweli, lakini hii kauli bana mimi naikataa bwana kabisa kabisa, kwa sababu mkono wa mtoto ushike kaa la moto, Kaa silitupe mpaka lifike kwenye ulimi. Tusifasiri Qur'an na maneno mengine ambayo inawezekana yataitoa kwenye uhalisia. Kaa la moto alishiki, alafu mpaka apeleke kwenye ulimi. Sababu leo ukilikamata tu halikuachia hata sekunde mbili kwamba lisubiri. Wewe ukipeleka tu la kuchoma kabla hujagusa. Alafu kwa hiyo kuna baadhi ya kauli zinakuta kwenye vitabu vya tafsiri mpaka unapata shida. Kiukweli kauli si sio sahihi. Kama kwamba si Nabii Suleimani alipokuwa atengeza Baitul Maqdis, alijenga nyumba ya kioo, alafu akafa, majini wakakaa mwaka mzima hawajajua. Sema jamani, mwaka mzima huyu kiongozi kama huyu, mawaziri wake wako wapi? Mke wake yuko wapi? Walinzi? Mimi hapa ikifika magharibi kama sijaonekana, najua lazima watu watahangaika kunitafuta. Mimi hapa wala sijafikia cheo cha Sulemani. Magharibi tu. Nasema majini walikaa mwaka, majini mwaka mzima walikaa haiwezekani. Haiwezekani. Mambo mengine tusikopi, tunakupesti, lazima tuyaangalie. Kuna waliosema Nabii Musa ima kazaliwa na utata, au Nabii Musa alipokwenda Madiana ilikuwa lugha ya Misri na kule tofauti. Miaka 10 yatosha kuweza ukija uwe unababaika na lugha yako ya asili. Na mimi namili kwenye kauli mbili hizo. Ima miaka 10 alipokuwa Madiana chunga mbuzi kule, lugha ya kule tofauti na huku. Kwa leo anakuwa kama na shida fulani. Mimi nakumbuka mara yangu ya mwanzo natoka Sudani, nimekaa miaka 8 kule. Naja Tanzania ile kuja ndo naanza hata kuzungumza, kutoa tafsiri. Natumia maneno ya Kiarabu mengi tu, mengi. Mpaka na mdogo wangu ndo ananisaidia, nakaa kama hapo. Lakini kwama tu ndo ananiambia. Na hivyo hivyo tuongea Kiswahili, lakini kwa sababu ndio lugha rasmi ya nchi inakufanya kwamba uweze kusahau baadhi ya misemo. Kwa hiyo ima kazaliwa nao au kwa sababu ya kukaa ugenini kwa muda mrefu. Waj'alli wazira min ahli, e Mola wangu naomba unijalie waziri msaidizi, min ahli, katika watu wangu wa karibu. Na hapa jamani, Allah akikupa nafasi hata kama ni ya uongozi, ukimweka ndugu yako sio vibaya, kwa sharti akiwa afiti pale. Au msemaje? Yaani mfano mimi nimechaguliwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, labda nimeambiwa ni waziri, katafuta mdogo wangu nikamweka. Shekhe mbaya sio mbaya, maana kama itakuwa anafiti. Ubaya ni kutafutana majina na familia alafu wala hawafiti katika ile sehemu. Na usidharau ndugu. Kiukweli mimi kila nikiangalia matukio ya ndugu, ndugu ana mchango mkubwa sana. Kunitokea tukio mimi nilizungumza katika darasa ya mwaka jana kwamba kulikuwa na kisima ilikuwa eneo fulani, kila watu wakienda wakichota maji na ndoo zile, wakivuta inakuja kamba tupu, mpaka watu wa ule mji wakataka kuhama kwa sababu kisima chao ndio kile na maji hawayapati. Ikabidi ikapigwa mbiu, nani atakayeingia kwenye kisima angalie kuna shida nani, kuna shida gani. Akajitokeza kijana mmoja, mimi hapa nitaingia kwa maslahi ya watu wengi. Wakatafuta vijana 10 wa kushika kamba ile, akiingia kule baadaye akiwaambia kuna nini wamtoe. Basi bwana akapigwa kamba, watu 10 ameshika kamba ile, akaambia kini kaka mpaka ashike kamba kaka yangu pia. Aambia kaka yako, kakako dhaifu, sema a. Hao walioshika watu 10 na kaka yangu lazima naye ashike. Kakako wa nini hao 10 watosha? Sema a, basi kama ndivyo siingii. Siingii. Wakamkubalia bwana. Akaingia, akakuta kuna kijinyani, mkiingiza ndoo ile aing'ata ile kamba, alafu aikata, basi hivi achezea hivyo. Akamia naye mpaka akamkamata, akamweka kwenye mabega, vuteni. Watu wakavuta.
Watu wanavuta, kikachomoza kichwa kwanza cha nyani kabla yeye. Na ilikuwa kumeshaingia fikra kwamba kisima kina jini. Kwa leo akamwacha bwana, kabadilika tayari kama ameshakuwa zombi. Wote kaka mtu asema, mimi mdogo wangu namtoa bwana, hata kama amekuwa zombi namtoa. Kaminyana peke yake mpaka akamtoa. Alipomtoa ndo akaambia wazee wa mji, mmeona? Mmeona? Mmeambia kaka lazima ashike. Kaka yangu lazima ashike kamba. Hata Nabiullahi Musa alipokimbiwa na watu wake, alibaki na Harun. Qala rajulani, walipomwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun, qala rajulani, mmoja wapo ni Harun. Utakimbiwa na watu, lakini kaka yako ndugu yako hawezi kukuacha kabisa. Qala waj'al li wazira min ahli, e Mola wangu nijalie msaidizi katika watu wangu. Haruna akhi, anasema Allah anajua fika Haruna kama ni ndugu yake hasa, lakini bila mtajo kwamba Haruna, fakasema akhi, ndugu yangu huyo Haruna akhi ndiye nimkusudia. Ushdud bihi azri, bimaana nipe nguvu. Hapa wanasoma wanazuoni ushdud bihi azri au ashdud bihi azri, kwa zote na zote zina maana sawa. Ushdud bihi azri manake nipe nguvu kwa kunisaidia kunipa huyo, au ashdud bihi azri, nitapata nguvu kwa kunipa huyo. Wa ashriku fi amri, mshirikishe kwenye jambo langu hili. Jambo gani? La utume. Wanasema duniani hakuna kiumbe ambaye kamsaidia ndugu yake zaidi kama Musa. Kupewa utume akamwombea na ndugu yake. Kai nusabbihaka kathira, ili tupate kukusabihi kwa wingi, wanadhkuraka kathira, na tukutaje kwa wingi. Majukumu makubwa yote ili uyaweze, dumu na dhikri. Majukumu makubwa yote, hata ukiangalia aya zitakazofuata huko, wanaambiwa na Allah, wala tania fi dhikri, msichoke kunitaja, msichoke kunitaja. Na ni ibada pekee ambayo Allah amesema kwamba msifanye kwa uchache. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira kai nusabbihaka kathira, tukusabihi kwa wingi, wanadhkuraka kathira, tukutaje kwa wingi. Innaka kunta bina basira, kwani wewe sisi unatuona. Aya ya mwisho katika darsa yetu, qala qad utita sulaka ya Musa, akaambiwa na Allah, umepewa maombi yako yote we Musa, yote hapo hapo. Wamwomba Mwenyezi Mungu, omba vitu vidogo vidogo. Mwenyezi Mungu, mimi naomba huu mfugo wangu huyu ng'ombe huyu. Ukiomba omba vitu vikubwa, na ndio Mtume alivyotuambia kwamba idha sa'altumullaha aljanna fas'alu firdaus al'a, mkimwomba Mwenyezi Mungu muombeni firdausi ya juu. Allah hapungukiwi kukupa wewe, bali Allah anasikia raha. Kaomba mambo saba makubwa, alafu akaambiwa na Allah hapo hapo, qad utita su'laka ya Musa, hakika umepewa maombi yako yote Musa. Na inawezekana katika aya zetu za kesho tukija tukizisoma, anaambiwa Nabiullahi Musa, wewe umeomba sasa hivi ni mkubwa, kuna baadhi ya vitu tulikufanyia hujaomba. Na wala sio Nabii Musa, hata wewe pia shekhe wangu, hata mimi na mwingineo, kuna vitu Allah kakupa yeye mwenyewe tu, wala hujamuomba, na ndio vingi. Kuna mmoja katika baadhi ya salafi anasema, mimi nikimuomba Allah asiponipa nafurahi sana, kwa sababu Allah ndio anajua maslaha yangu kuliko yoyote, hata kuliko mimi mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu wang'ang'aniza, fanya qiyamul layli, wataka Upewe vya kidunia naweza kuwa vina madhara na wewe. Wallahi Allah anaviondosha anakupa vitu vingine, rahmatan bika, kwa kuonea huruma wewe. Kwa leo Allah jalla jalalu anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, tumekupa haya yote ulioyaomba na tuna mengi tumekufanyia, wala hujaomba, umekuta tu. Shekhe, umemwomba Mwenyezi Mungu msikiti akipata sasa hivi? Umemwomba? Hujaomba? Mimi mwenyewe sijaomba, mmekuta tu kwenye ratiba nipo. Wallahi sijaomba, mmekuta kwenye ratiba tu nipo. Alafu Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi. Mimi niliingia jana, kulikuwa kumetokea msiba, nikaingia tangu jana ili nipumzike pia, kumbe kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeingia alfajiri saa 10 jana, nikazika, alafu nikapumzika, nasubiria darsa. Ala akanichunga chunga mapema nisichelewe pia. Rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mimi naomba biidhnillah Ta'ala katika darsa itakayofuata uchunguze baadhi ya neema Mwenyezi Mungu ambazo kazichunga chunga kwako bila ya kumuomba, na ni nyingi, na bado hujazishukuru, na bado akupa. Wallahi bado akupa. Unayomuomba Mwenyezi Mungu ni machache kuliko Mwenyezi Mungu anayokupa bila kumuomba. Naomba mimi niishie hapa katika darasa yetu biidhnillah taala. Tutakutana katika darasa yetu ya kesho katika aya zitakazofuata. Jazakumullahu khairan wa barakatuh.